Naitwa Adam Mtoga, ni meneja TRA mkoa wa Kagera. Leo tarehe 20 tumefanya semina hapa sokoni, na lengo letu kwa mwaka huu, baada tufanye hizi semina kwenye kumbi, kwa hiyo itabidi sisi wenyewe tuwafuate wafanyabiashara maeneo yao. Kwa hiyo tutafanya semina zetu kata kwa kata na kuwafuata wananchi. Tumeona hii itakuwa na ufanisi mkubwa kuliko tuende kwenye kumbi, kwa sababu wafanyabiashara wana mambo mengi. Kwanza wanatafuta riziki ili waweze kupata na kuja kulipa kodi. Sasa tunapomwambia aje kwenye ukumbi, labda upo kilomita 2 au zaidi. Kwa hiyo unakuta anaweza kama yuko hana msaidizi, unaweza kukuta anafunga duka. Kwa hiyo hata huduma kwa wananchi wanakosa. Kwa hiyo ni mwaka huu si tumejipanga, tukimaliza tutaenda wilayani pia tutafanya kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, ili wananchi wapate uelewa wa kodi, kwa sababu elimu ya kodi sisi tunaona kwetu ndio yenye mafanikio makubwa, ni nguzo muhimu. Watu waelewe masuala mbalimbali ya kodi, waweze kulipa kwa hiari, ili serikali iweze kuongeza mapato na hatimaye pato la taifa. Tumeanza kupokea hamasa kweli, wananchi wengi wameanza kufika kwenye ofisi zetu kukadiriwa kodi. Kwa mfano, kwenye bendi ya pili walikuwa wanalipa 150,000, lakini kwa sasa hivi imepunguzwa mpaka laki. Hii kwa kweli imewatia hamasa sana wananchi, wanafika kwenye ofisi zetu na kulipa kodi zao bila tatizo. Unajua, ukiwa na viwango vidogo vya kodi kwanza utasajili watu wengi na wengi wataitikia kuja kulipa kodi. Lakini ukiwa na viwango vikubwa unaweza ukawa na wachache, wengine wakaanza kukwepa. Kwa hiyo lengo letu serikali yani imepunguza kodi ili wananchi wengi waitikie kuja kulipa kodi. Changamoto kila sehemu zipo, lakini tutajitahidi kuimarisha hasa nidhamu ya watendaji wetu, kuwasimamia kwa karibu ili waweze kutoa huduma bora kwa wananchi, wananchi asiwe na manunguniko. Ikitokea basi ofisi ya meneja iko wazi kusikiliza hayo matatizo, na kila siku ya Alhamisi saa 4 mpaka saa 8 huwa tunasikiliza hizo kero za wananchi. Kwa hiyo ofisi yangu iko wazi kusikiliza matatizo, changamoto, ili kuweza kuzisikiliza na kuzipatia majawabu. Zoezi limefanikiwa sana, limefanikiwa sana. Kwa hiyo tutatangazia na tumejipanga kwa kufanikisha ili watu waelewe. Maana watu wengine tu anaambiwa kwamba kodi, viwango vya kodi vikubwa, lakini akija yeye mwenyewe asikie ataona kumbe kuna watu wanatupotosha. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ambao hawaitakii nchi hii mema, wao wanajaribu kupotosha. Kwa hiyo sisi tumeona tutoke maofisini, tuwafuate wananchi, tuwaelimishe, waelewe. Na mwisho kabisa niweze kusema kwamba matumizi ya mashine ni muhimu, ndio nyenzo muhimu ya kuweza kuboresha makusanyo ya serikali. Kwa hiyo kila tutakapokuwa tunapita tutatoa elimu ya umuhimu wa kutumia mashine za EFD, aidha kwa mwenye duka na hata kwa huyu anayenunua, sababu hata huyu anayenunua pia anawajibika kudai risiti yake na hakikishe bidhaa iliyokuwa imeandikwa kwenye risiti pesa aliyolipa iko sawa, kwa sababu na yeye asipofanya hivyo adhabu inamkumba.